Kesho tarehe 14 mwezi wa 10 tunaadhimisha siku ya Mwalimu Nyerere, mwasisi wetu wa taifa hili, mwasisi ambaye katika wakati wake alipigania uhuru wa nchi yetu, na baada ya kupata uhuru alisemea mambo matatu makubwa. La kwanza ni njaa, lakini ujinga na maradhi. Alisema hawa ni maadui watatu wakubwa wa taifa letu, na katika wakati wake aliyafanyia kazi kwa kiasi kikubwa. Lakini hata baada ya kukabidhi madaraka kwa wengine, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Zanzibar wameendelea kufanyia kazi kupiga vita maadui hawa. Miaka 23 sasa hivi bila Mwalimu Nyerere, bado serikali zetu zinaendelea kufanya kazi ya kupiga vita maadui hawa. Na maadui hawa, vita hii itaendelea kuwepo kwa sababu idadi ya watu Tanzania wanaongezeka, watu wanazaliwa wapya, na kila wanaozaliwa wana mahitaji haya. Wana mahitaji ya kuondoa njaa, wana mahitaji ya kuondoa ujinga, lakini wana mahitaji ya kuondoa maradhi. Kwa maadui hawa tutaendelea kupigana nao vita. Kilichopo leo hapa, tunafungua chuo ambacho kazi kubwa serikali imeshafanya ya kuondoa ujinga vichwani kwa vijana wetu, lakini kazi ile haikuwafanya waweze kuwa na stadi zitakazoweza aidha ajiriwe au ajiajiri. Tunachokifanya leo hapa ni kuongeza thamani kwenye elimu tuliyoitoa kwa vijana wetu. Vijana wetu wa Kagera hapa, Bukoba hapa au Tanzania ambao wametoka darasa la 7 au form 4, darasa la 12 au form 6, wana nafasi ya kuja kufanya mafunzo hapa, kuongeza thamani ya juu ya kile walichokipata madarasani, kuja kusoma elimu ujuzi. Ndicho tunachokifanya hapa. Na kama alivyosema Wizara ya Elimu na Waziri wa Elimu kwamba serikali yenu imejenga vyuo vya VETA katika kila mkoa na tunaendelea kujenga katika kila wilaya. Lengo ni hilo hilo, kuongeza thamani ya elimu walioipata vijana wetu ili kutengeneza nguvu kazi itakayoweza kujiajiri na itakayoweza kuajirika. Kwa tumshukuru Mungu, lakini kwa aina ya kipekee tuwashukuru ndugu zetu wa China kwa jambo hili walilotufanyia hapa. Na niseme kwamba serikali itaendelea kufanya kazi eneo hili ili tuweze kuendelea kutoa elimu ujuzi, tutengeneze nguvu kazi ya taifa itakayokwenda kutumika kwenye maeneo mbalimbali, maeneo ya uzalishaji viwandani, lakini na maeneo mbalimbali. Jambo la pili, kwa nini tunajenga vyuo hivi? Tunazungumzia tatizo la kutokuwa na ajira. Tunasomesha watoto lakini hawana ajira. Na takwimu zinaonesha kwa Tanzania, utafiti uliofanywa na idara ya takwimu ya serikali mwaka 2021 inaonesha asilimia 12 ya vijana wote Tanzania hawana ajira. Inaweza kuwa zaidi ya hapo, lakini huu ni utafiti. Ni asilimia 12. Sasa asilimia 12 kwa vijana wa Tanzania ni vijana wengi mno. Wengi mno kwa sababu idadi ya watu wa Tanzania wengi ni vijana kuliko watoto, kuliko wakubwa. Kwa hiyo kazi yetu sasa ni kuhakikisha asilimia hii 12 tunaijengea uwezo, tunaipa ujuzi ili iweze kujiajiri na iweze kuajiriwa. Kwa hiyo niseme kwamba nchi yetu inaendelea kuweka na kutekeleza mikakati mbalimbali ya kuwa na uchumi unaoendeshwa na viwanda, na kwa maana hiyo kutakuja makampuni au yapo makampuni Kuna viwanda mbalimbali vilivyowekezwa ndani ya nchi yetu ambavyo vinahitaji vijana wenye ujuzi, na hapa tunachokifanya ni kutengeneza vijana hao. Vile vile mafundi stadi wengi wanahitajika pia katika utekelezaji wa miradi mikubwa ya kimkakati tulionayo ndani ya nchi kama mradi wa bwawa kubwa lile la Nyerere, Nyerere Hydropower, lakini tunajenga reli ya kisasa. Vijana wenye ufundi au wenye stadi za kazi wanahitajika. Kuna bomba la mafuta linalotoka Uganda kuja Tanzania, kuna usambazaji wa umeme vijijini, kuna shughuli kadhaa ambazo ziko katika ngazi ya kitaifa lakini hadi halmashauri ambavyo vijana watahitajika kwenda kuunga nguvu na kufanya miradi ile iende vizuri. Sasa kama alivyoongea Mheshimiwa Waziri wetu wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda, serikali ina mikakati au mkakati wa kuhakikisha kuwa kila wilaya ina walau chuo kimoja cha ufundi stadi kinachomilikiwa na serikali. Tunajua kwamba kuna vyuo vinamilikiwa na watu binafsi, lakini nasi serikali tunataka kuweka chuo kila wilaya kwa wale vijana wetu, watoto wetu ambao hataweza kwenda kulipia kwenye chuo binafsi, waende kwenye vyuo vya serikali, na ndio maana tunafanya jitihada hizo. Kwa sasa kama alivyosema, kati ya wilaya 139 za Tanzania bara, serikali ina vyuo 77 ambavyo vinakamilika au vinamilikiwa na VETA tayari 77. Kati ya hivyo 25 ni vya ngazi ya wilaya na vinne kama alivyovisema ambavyo vinaendelea kujengwa ni katika ngazi ya mikoa. Katika bajeti ya mwaka amesema tumetenga bilioni 100 na tutaendelea kutenga bilioni 100 mpaka kazi hii itakapomalizika katika wilaya zote 62 ambazo bado zimebaki hazina vyuo hivi, pamoja na ule mkoa mmoja wa Songwe ambao bado hauna chuo cha mkoa. Ndugu wananchi, vyuo vipya na vile vya zamani vinahitaji vifaa vya kisasa zikiwemo mashine, mitambo na zana mbalimbali kwa ajili ya kutoa mafunzo ambayo ndio msingi wa mafunzo ya ufundi stadi. Tunatambua kuwa vyuo hivi vilivyopo hasa vile vya zamani vina uhaba wa mashine na zana za kisasa. Serikali inaendelea na juhudi za kutenga fedha za kununua na kuweka mashine, mitambo na zana zinazoendana na teknolojia ya kisasa katika karakana za vyuo hivyo. Tunazidi kushukuru sana kwa msaada wa ndugu zetu hawa wa China ambao hawakuishia kujenga pekee, bali pia wamenunua na kuweka mashine na mitambo na zana mbalimbali katika karakana za chuo hiki.